Moja kati ya maswali ambayo kila binadamu huwa anajiuliza ni maisha baada ya KIFO. Ni swali ambalo kila mtu huwa anajiuliza. Ikatokea kwamba leo umedondoka, ni nini haswa kitatokea? Watu watakuzungumzieje? Watakuzungumzia kwa mabaya au kwa mazuri? Na ndio maana hata kipindi cha uhai wetu watu wengi tunatumia nafasi hiyo kuweza kutenda mema zaidi. Na ndio maana hata vitabu vya dini vinaandika kwamba unapaswa kutenda mema ili kujiwekea hazina hapa duniani na mbinguni pia. Jinsi ambavyo watu watakuwa wanakuzungumzia baada ya KIFO inatengeneza mazingira mazuri pia hata huko unapoenda, japo hatupajui. Hiyo ni kawaida sana kwa kila binadamu kuwaza kitu kama hicho. Si sisi tu ambao tunafikiria hivyo, ila hata mastaa pia ni kitu ambacho kinawaumiza sana kichwa, maisha baada ya KIFO. Wanafanya vitu vingi sana kipindi wapo mastaa, lakini baada ya KIFO ni kitu gani ambacho kinatokea? Wanakaa wanawaza skendo ambazo wamezifanya na vitu vingine vingi ambavyo wamevifanya katika muda wao wote ambao wamekuwa mastaa. Hata dada yetu WOLPER, mrembo kutoka Tanzania ambaye ni muigizaji, lakini pia kwa upande mwingine sasa hivi akiwa ni mwanamitindo, yeye kwa upande wake limekuwa ni swali ambalo linamuumiza sana kichwa, na leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuanika hisia zake kuhusiana na swali hili ambalo amekuwa akijiuliza mara nyingi sana. WOLPER ameweka picha fulani hivi, amependeza sana, mzuri, picha fulani classic, na kuandika ujumbe ambao kila mtu amekuwa emotional kuwaza kwamba nini WOLPER amefikiria zaidi, kwa sababu condition kama hii inamkuta mtu ambaye amefikiria sana deep, sio swala ambalo unaweza kujidiscuss tu ghafla ghafla, lazima kwamba kuna kitu utakuwa umekifikiria. WOLPER kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu: Mungu nisaidie, nikiacha dunia nisiongelewe mitandaoni kwa mabaya na watu kutambua uzuri wangu au mazuri wakati sina kauli tena. Akaeka emoji za kulia, then akaandika hashtag nitamtokea kila mmoja, hashtag I hate you fake people, hashtag ila sifi leo wala kesho, Shenzi Margarita. Sijui nini ambacho kimemkuta by the way WOLPER mpaka kuamua kuandika ujumbe huu. Wewe ni kitu gani ambacho unakifikiria zaidi maisha baada ya KIFO? Unafanya mangapi mazuri kuhakikisha kwamba siku utakapoondoka hapa duniani basi watu watakuzungumzia kwa mazuri? Tunafahamu kwamba binadamu hata ufanye mazuri kiasi gani, lakini kuna watu tu watatokea na kuzusha mabaya yako. Lakini pia kama binadamu tumeumbwa kuwa na mapungufu yetu. Je, tunajitahidi kwa asilimia ngapi kuweza kuyasawazisha mapungufu yetu, basi angalau tuweze kupata ile image nzuri za maisha yetu baada ya KIFO? You can drop your comment hapa chini kuangalia mtazamo wa tofauti tofauti, jinsi ambavyo unafikiria wewe maisha baada ya KIFO yatakuwaje. Wewe unahisi vipi? Utaacha kitu gani? Watu watakuzungumzia katika mazingira gani? You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. My name is Ricky Kisalala San.